Kaka, yani unaambia lile limziza lile. Yani wale Wydad walikuwa kukosea kaka. Yule jamani hatari. Ndani ya dakika 7 chuma mbili ni hatari kaka. Kawapa watu bodaboda. Yani wale Wydad wale. Ila mimi nachoshukuru kitu kimoja. Kama Mzize angeondoka, hizi zala laza leo sidhani kama tungezipata.
Kama Mzize,
Yani kama Mzize Wydad wale wangemtaka na angekuwa kashaondoka, ina maana ile pesa walikuwa wanataka klabu ya Yanga walikuwa wanaitaka kama ndio ingekubalika. Alafu Mzize ingeondoka, eh bwana, migoli ya Winome leo isingepatikana kaka.
Tunashukuru pia uwepo wa Clement.
Yani kwanza mimi Mtanzania mwenye ndui ya Kitanzania anayepambania nembo ya Tanzania huwaga nampenda kweli kweli. Kama sasa hivi unavyoona michuano ya CHAN ipo nyumbani, inakuwaje tutolee mapema mapema? Na ukiangalia waandaaji wote wa michuano ya CHAN kwa Tanzania, Uganda, Kenya, lakini sasa hivi wanaongoza kuwanyuka wageni ni Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwangalia ule Uganda ana pointi zake 3, mechi ya kwanza alikwenda kwanza. Kenya ana pointi zake 4, Tanzania tuna pointi 9. Ina maana tushajihakikishia kuingia robo finali. Katika mechi zote tatu wote wameonja joto ya jiwe. Sasa kwenye kundi letu kabaki huyu na yale anje joto ya jiwe. Central Africa siku ya Ijumaa tarehe 15 watakuja kuonja joto ya jiwe. Na washauri wa Tanzania waje waweke historia kwa sababu
Kwa hiyo unawaambia Young Africans waendelee kumng'ang'ania Mzize.
Yani Yanga wanavyozidi kumng'ang'ania engineer na yule Clement Mzize, yani mimi nabariki abaki hapa hapa Tanzania kwa sababu hii michuano ni michuano ya ligi ya ndani. Leo Mzize angeondoka angekuja hapa. Na ndio maana hata kina nani wale kina Samatta waoni hapa. Kwa hiyo hii ligi ya CHAN hii ni wachezaji wa ndani. Na ndio maana ukiangalia wanaofocus walianza mabeki, alianza nani yule? Mtoto yule nani yule alianza Sopu, akaja yule nani, akaja nani huyu beki nani huyu? Nani Mohamed Hussein. Juzi Kapombe, leo kijana wa Kitanzania Mzize steka la kimataifa. Kwa hiyo naomba Watanzania, kwa sababu ukivuta picha kumbukumbu katika nchi yetu ya Tanzania, sidhani kama kuna miaka kadhaa tushawahi kuwanyuka watu mara tatu mfululizo. Ni mwaka huu 2025 ambao watu wameonja joto ajiwe mara tatu mfululizo. Kwa hiyo kila anayekanyaga ardhi ya Tanzania lazima aonje joto ajiwe. Kwenye kundi letu kabaki mmoja wapo aonje joto ajiwe. Kwa siku ya Ijumaa naomba Watanzania waje wawe mmoja kati ya watu wenye historia, kwa sababu mpaka sasa hivi robo finali ishaingia. Siku ya Ijumaa tunakuja kutalii tu. Kwa hiyo waje kwa wingi siku ya Ijumaa, tuje tumkande na Central Africa ili tuongoze kwa top 1 kule, ili tuwapelekee salamu wale tunaokwenda kukutana nao kwenye robo finali. Hao wote wamekuja na kaptula na nguo zao. Unaona bwana? Hawa wote unaona hawa wote hizi nchi zote nazoziona hii. Hawa wote wamekuja na kaptula na mabegi. Kwa hiyo wanavyoondoka, waondoke na nguo na mabegi. Nia tunao, sababu tunayo kubakiza kombe hapa. Tuko nyumbani, kombe linaondokaje kaka? Wote lazima uonje joto wajue. Sasa siku ya Ijumaa naomba mashabiki wa Taifa Stars wote tujae Lupaso ili tuje tuweke historia kwamba tumeingia robo finali kwa kishindo. Taifa Stars kwanza imebadilika kila sekta kaka. Mimi nashangaa Mtanzania ambaye anakaa nyumbani unaibeza timu ya taifa. Niwashukuru mashabiki wa Taifa Stars waliokuja kwa Mkapa. Unaona ni moja kati ya chachu. Tunazidi kula la, tunazidi kula kutem. Na niwaambie Watanzania, huu ni mtori, nyama zenyewe bado. Hizi unaona hii? Huu ni mtori, minyama iko chini.
Bora kuniambia kwamba tunakwenda Kenya kuleta kombe Tanzania.
Kaka, baba taifa alishasema ukiwa kwenye biashara mapambano kukata tamaa ni dhambi. Kwa tupambane mpaka tone la mwisho. Kwani waombe wa Tanzania dua ziwe kwa wingi kwa Taifa Stars. Unajua inapofunga Taifa Stars, haijafunga Taifa Stars, haijafunga Tanzania. Kila mwenye ndui ya Kitanzania inapofunga Taifa Stars, kila Mtanzania aliokuwepo Tanzania kafungwa. Sisi ni Rwanda. Kwa hiyo nia tunayo, sababu tunayo ya kumgaragaza kila mmoja wapo. Tulibakiza kwa hili kombe linamilikiwa na chama cha mpira miguu CAF. Kwa hiyo hao wote unaoona wamekuja na mabegi na nguo zao. Kwa hiyo wanavyoondoka nitakuwa waondoka na nguo zao na mabegi tu. Kombe libaki Tanzania, uwezo tunao, sababu tunao na uwezo tunao.
Shukrani sana.
Waambie waje.